Cha aliyekuwa kinara wa ODM hayati Raila Odinga, chama hicho kimeonekana kukumbwa na changamoto si haba katika siku za hivi punde, huku wanachama wakionekana kugongana kati ya wale walio ndani ya serikali na walio nje.
Mambo ya ODM haiendi vizuri, kwa sababu wakisema watajitoa katika serikali, hapo ndio mwisho yao na ndio itakuwa mwisho yetu, kwa sababu mimi ni mwana ODM. So naomba tu ODM tafadhali wadumu tu kwa serikali, maana hiyo tu ndio itakuwa njia ya kufanya hiyo chama isimame, kwa sababu wakianza kusimama namna hiyo watawanyike, mambo haitaenda vizuri.
Kwa mtazamo wangu, unaona chama cha ODM inaelekea kusambaratika, kwa maana kuwa unaweza angalia Babu Owino ako kando, Sifuna ako kivyake pia. Ukijaribu kuangalia upande wa vijana, vijana wametengana na wazee. Ukiona msichana wa Raila Winnie ni kama ako kando, anataka turudi kwa raia na watupee mwelekeo kutoka raia.
Nasema ya kwamba chama ya ODM ibaki tu pale pale pale, sababu hiyo ni chama ambaye hata wale wananchi yenye iko nchi letu la Kenya, hiyo ni chama ambayo amesaidia Wakenya sana. Anapenda ya kwamba kama iko mtu mmoja ambaye ataweza achukua chukwani ya Raila, achukue tu hiyo chama itunze na ikuwe chama yake ambaye anakuja kutusaidia kesho.
Tunasema chama ya ODM haijasambaratika. Unaona, hadi kama baba alikufa, bado chama imesimama. Kuna huyu brother yake amesimama bado, si ndio? Chama ya ODM bado iko imara, imesimama. Na bado tunasimama, tunasema si kama Gen Z ni one term. Na mtu yeyote atajitokeza kwa president ndio tunachagua.
ODM iko gangari kwa Sifuna. Ikae hapo hapo tu. Sifuna endeleshe hii chama ya ODM. Sifuna ndio ODM. Hao wengine wanataka kusambaratisha chama ya baba, haiwezekani. Sifuna tunakuunga mkono 100%. Hata aja Joho achana Joho alitaka kwa siasa. Akae Mombasa tu. Na tuangalie mtu kama Oburu. Oburu although miaka yake imemwendea sana. Huyo msichana wakishikana na huyo msichana Raila wakishikana na Sifuna, chama iko gangare. Iko sawa na itasimama kidete.
Kuhusiana na hii mambo ya ODM na hii UDA, mimi nilikuwa naomba tu hivi waungane tu hivyo, wawe tu pamoja na country kuwe na peace. Hatutaki kitu inaitwa enmity, yani kitu ya tribalism, hatutaki hiyo.
Tunaomba chama yetu cha ODM isimame imara kama kitambo, iwe na heshima tangu kitambo. Juu watu wa ODM tangu kitambo walikuwa na heshima. Kwa hivyo hata kama hatujaenda Mombasa, tuko wengi na bado ODM inasimama kama kitambo.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Na punde tu baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumeshuhudia mvutano ama vuta nikuvute kati ya viongozi wa chama hiki cha ODM, baadhi wakihisi kwamba ODM inafaa kusalia katika serikali, huku baadhi wakihisi kwamba ODM inafaa kuwa katika upinzani. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira leo hii tupo katika eneo la Kebirigo ambapo tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili lina watuambie wanahisi kwamba maoni yao ni yapi kuhusiana na chama cha ODM.
ODM, it should be in opposition because opposition was there to correct the government. And that's why we are crying that are we going to get another Raila? So Sifuna, if necessary, to take over the position of Raila Odinga.
Mti mkubwa ukianguka, ndege huwa mashakani. Sasa vile papa alikufa, ndege ambao ni vijana wake wa ODM wako katika ile hali ya matata. Mimi kwa upande wangu, chama cha ODM kimeshikilia na kupigania mahitaji ya wananchi wengi katika nchi ya Kenya. ODM irudi opposition, iangalie maslahi ya wananchi. Hatutaki kukandamizwa na serikali kwa sababu ODM ilikuwa inatetea maslahi ya wananchi.
Chama cha ODM kikaa opposition, kwa maana Raila kwa miaka mingi alikuwa amekaa opposition, ndio hasa wananchi wakakaa vizuri, kwa maana Raila wakati vitu ilikuwa inaenda kombo kombo, Raila akikohoa kidogo vitu narudi sawa. So naambia chama cha ODM vile kikaa imara, alafu kirudi opposition ili 2027 upate hiyo chama kitaweza kosoa serikali.
Mimi nimeonelea sababu baba alikuwa amebeba hiyo chama cha ODM kuelekea ndani ya serikali na hakuwa ameitoa ndani ya serikali iweze kubaki ndani ya serikali, sababu baba akiwachukua huko alikuwa anataka kulishwa na serikali. ODM ibaki ndani ya serikali, sababu hata ikitoka ndani ya serikali haitakuwa na serikali nyingine ya kutengeneza kushinda ile ya baba ambao walikuwa wanatengeneza nayo.
Na hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, tukishuhudia maoni kinzani, baadhi wakihisi kwamba chama cha ODM kinafaa kusalia kwenye serikali ambayo inajulikana kama broad based, ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa ameacha chama hicho kabla ya kifo chake, ila baadhi wakihisi kwamba chama cha ODM kimekuwa upinzani na kusaidia Wakenya pakubwa, haswa katika kukosoa serikali, wakihisi kwamba kirudi katika upande wa upinzani ili kuweza kutetea maslahi ya Mkenya wa kawaida. Kiripoti ya Citizen kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Pundi.
Naam, maoni ya wananchi hapa studio ni bado ni Kelly na wageni wangu. Bwana Fred, nije kwako. Wakati nikiuliza hilo swali kabla tuende mapumzikoni ni kwamba kwa wakati mmoja Raila Odinga alikuwa na mazoea ama desturi ya kuingia katika vyama fulani na kuhakikisha kwamba vinasambaratika. Kwa sasa hivi unahisi kwamba ni rahisi kwa Rais William Ruto kukisambaratisha chama cha ODM?
Ni rahisi, lakini haitakuwa kwa manufaa yake. Aliye na nafasi nzuri ya kusambaratisha chama cha ODM ni Mheshimiwa William Ruto, kwa sababu akona rasilimali, akona fedha kama nilivyosema awali, na siku zote wanasiasa wanapenda pesa, haswa viongozi wetu. Kwa hivyo akona ile nafasi, angependa kulisambaratisha, kuligawanya, anaweza kuwaita wale wajumbe na viongozi vigogo hawa wa ODM, akaona kwamba chama kimesambaratika. Lakini zingatia kwamba tayari eneo la Mlima Kenya limeishaenda. Kwa hivyo anahitaji chama cha ODM kiwe kama unit, kiwe kama block, ndio aweze kuweka ile dhana na dhamira kwamba amepata replacement, amepata alternative ya kuweza kuchukua ile nafasi iliyoachwa na Mlima Kenya. Kwa hivyo unapoona sasa hivi Mlima Kenya wanawimba huo wimbo wa one term, one term, one term. Kwa hivyo hata kama atapata kura, atazoa kura katika eneo la Mlima Kenya, haitakuwa katika asilimia alizozoa wakati ule. Angalia mrindimo ambao unaendelea katika uchaguzi kule Mbeere. Unaona namna wanavyosukumana. Kwa hivyo inakuambia kwamba tayari anahitaji eneo ambalo litamsaidia, na akisambaratisha chama cha ODM basi ni yeye atakuwa mashakani. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa na jamii ya Waluo katika opposition wakipinga serikali na uwe na jamii ya Wakikuyu ama Mount Kenya, wote kama wako against you. Hapo Mheshimiwa William Ruto atakuwa amesaidia opposition kudeliver one term agenda. Manake siku zote jamii ya Waluo sana sana ambako ODM iko na ufuasi mkubwa, si watu tu, Bwana Nimrod, wakiamua wameamua. Ni kama jamii wa eneo la Mlima Kenya, ni kama jamii wa eneo la Rift Valley ambao wakiamua kwamba huu ndio mwelekeo, basi huo ndio mwelekeo. Kwa hivyo unawahitaji jamii ya Waluo. Siku zote angalia katika karata za siasa za Kenya, utaona kwamba haya makabila matatu ama jamii tatu lazima kuwe na wawili upande mmoja. Unapokuwa na hakujakuwa na wakati ambapo tuko na watatu wote katika upande mmoja. Angalia kura za 200 202 namna ilivyoenda. Ulipoangalia kukiwa na Pentagon 207 namna mambo ilichezwa kule, alafu ukakuja mpaka kura ambazo zilichezwa. Sasa inabidi kwamba William Ruto aone kwamba jamii ya Waluo imesimama imara. Kwanza imsaidie kwa dhana kwamba jamii ya Waluo wako pamoja. Namna atakavyocheza karata zake kule ni yeye mwenyewe ataona. Jambo la pili liko hapa. Ili swala ambalo watu wengi hususan kutoka maeneo la Nyanza, maeneo ya Nyanza wanasema kwamba hatuko tayari kurejea kwa upinzani. Alivyozungumza gavana Orengo alikuwa anasema kwamba tuko tayari kama barabara ama street zitatuita tena, tuko tayari kuenda kwa maandamano. Lakini ukizungumza na mwananchi wa kawaida wanasema kwamba siku zote kama jamii ya Waluo tumepigania multi-party democracy, wamepigania katiba mpya. Ukiangalia kila wakati wa uchaguzi damu ya jamii ya Waluo imemwagwa barabarani. Sasa hivi wananchi wanasema kwamba tumechoka kumwaga damu. Ndio maana wapo wengi wanaosema kwamba wacha tukae ndani ya serikali, wacha wengine pia wachukue huo msukumo, kwa sababu ukiangalia yale ambayo Raila alikuwa anapigania wakati wa multi-party democracy, sasa hivi tunapokuwa na kizazi cha Gen Z yanakuwa ni masuala tofauti. Sasa hivi vinakuwa ni masuala ya uchumi. No. Kama tunapigania tunaenda pale, na William Ruto naye ni mjanja kwa sababu amewanyang'anya upinzani silaha ambao wangetumia. Hapo awali kulikuwa na mambo ya abduction. Sasa uyaoni kwa sababu ndio yangekuwa vigezo ambao upinzani ungetumia. Sasa hivi ukitaka kuambia jamii ya Waluo kwamba warudi barabara, utatumia vigezo vipi? No. Kwa hivyo lazima waangalie kwamba ni nini itakaowafanya. Lakini mwisho kabisa kuna tena mambo mawili ambayo itafanya viongozi hawa wasitake kutoka ndani ya serikali. Kwanza, ndani ya ODM na kama chama chochote kile, wapo viongozi wafisadi ambao wamejua kwamba wakitoka hivi basi serikali itaweza kuandama, na safari hii hakuna anayeweza labda kuzungumza na rais, hususan magavana, kwamba hebu kanyaga break kidogo.
Naam.
Sasa ukitoka inabidi umekanyaga nje na basi watakuwa wamekujia. Kwa hivyo lazima wanacheza na waangalie vile ambavyo watacheza ndani ya uwanja ndio wasiweze kutoka nje.
Asante. Zuia hapo. Wakili, nije kwako kwa mtazamo wa nje kuingia ndani katika chama cha ODM. Ni kauli gani unahisi sasa hivi ina mashiko zaidi, kwamba tutasalia serikalini ama tutajipanga itakapofika mwaka 2027? Halafu pili, unahisi kwamba ni muhimu kwa sasa hivi kwa uongozi wa chama cha ODM kukaa chini na kutoa kauli moja ambayo ni kauli ambayo watashinikiza na kuisisitizia kwa kila kiongozi kwamba huu ndio mwelekeo wetu, kwa sababu kwa sasa hivi kile kinachosikika na wafuasi wao ni kwamba tutasalia serikalini. Kusalia serikalini inamaanisha hata baada ya uchaguzi mkuu, ina maana kwamba washaamua kwamba watamchagua tena Rais William Ruto wawepo serikalini, au watakuwa na mgombea wao au namna gani? Ni kauli gani ambazo unahisi zinastahili kutolewa?
Nianze na hayo masuala mawili, especially mgawanyiko kati ya tutasalia serikalini ama nini itafanyika mwaka 2027.
Naam.
Mrengo wa Mheshimiwa Sifuna inasisitiza kabisa swala ambalo alisema Raila Odinga ya kwamba nani amewaambia ama mlisikia wapi ya kwamba 2027 na tutakuwa na mgombea. Na Sifuna ameshikilia hiyo sana. Kaka anasema hii Raila alisema wazi na akatuuliza nani aliwaambia. Kwa hivyo hii mrengo ndio najua Mheshimiwa Gavana Orengo pamoja na Babu wapo. Na kwa mtazamo wangu mimi naona ni ya kwamba wanashikilia hivyo ili wao kama chama wawe na nafasi ya kubageni na kusema ya kwamba tukienda kwa uchaguzi wa 2027 then Mheshimiwa Ruto akituhitaji tuko na nini ndani ya hii, tuna bargain kwa njia gani? Wakisema haraka ya kwamba sasa sisi tunamuunga Mheshimiwa Rais na tumemuunga kabisa kabisa, then sasa hakuna haja ya kubagain na nyinyi, na hiyo itasambaratisha chama.
Inadunisha chama, inafanya
Itafanya chama sasa isiwe na mashiko ambayo yanahitajika. Jambo la pili ni ya kwamba siasa za Kenya ni za kikabila. Na mimi kwa mtazamo wangu Ruto hata hahitaji ODM pase. Anahitaji jamii ya Wajaluo, hahitaji ODM. Anahitaji hawa jamii tofauti tofauti. Akienda Mombasa anaweza zungumza na Joho ili apate jamii ya Pwani. Akienda hata ulivyoona kura ambayo imepita, watu wa Central hawakuwa na chama, walikuja kama jamii. Na Mheshimiwa Ruto alifurahia sana kwa sababu walikuja kama jamii, hakuna story ya kubagain mingi sijui nani ndio nani, mnaingia kama jamii. Kwa hivyo angependa sana Wajaluo waingie kama jamii, so that hata kama chama ingesambaratika hii ODM na isambaratike ikwishe kabisa, Mheshimiwa Ruto hatakuwa na shida wakati jamii ya Wajaluo wanasema tuko ndani ya serikali, which means hata 2027 mtu anaweza akasimama na chama cha Ruto kutoka kwa jamii, wakati jamii wanasema tuko ndani ya serikali, then haina shida. Na unasikia wanaendelea kusema kwamba either tutakuwa ndani ya serikali ama tutaungana na ile chama ambayo itafanya nini, itaunda serikali. Na wamejaribu kumvuta Mheshimiwa Ruto ili akuje kwa ODM. Simba Arati amemwambia mara nyingi, na hata juzi Mombasa ameambiwa, na akasema mnataka nirudi nyumbani na mimi niko nyumbani. Ana sita kwa kurudi kwa ODM, ambao sheria imemruhusu anaweza rudi kwa ODM asimame kama mgombea wa ODM, lakini ana sita kwa sababu anajua akifanya hivyo then atakuwa amejiingiza kwa mtego ya ODM, atakuwa controlled from here. Shida yenye tuko nayo kubwa ambayo itasumbuana hata na jamii ya Jaluo Ni ya kwamba Raila alikuwa ameshikilia viti viwili kwa mtu mmoja. Alikuwa kinara wa ODM na vile vile alikuwa kiongozi ya jamii ya Wajaluo kwa masuala ya kisiasa. Sasa saa hizi Oburu ni kinara wa ODM, hajapatikana mnenaji kwa niaba ya Wajaluo. Oburu anaongea kwa niaba ya ODM, uwe ni kabila gani, unatoka eneo gani, anazungumzia chama.
Ya chama,
Lakini Raila vile vile alikuwa anazungumza kwa niaba ya Wajaluo kwa masuala ya kisiasa. Ndio maana hata kama ulikuwa unasimama na chama gani, David Ochieng amekuwa akisimama na chama chake cha MDG, lakini unamuona ana align to Raila Odinga, ndiye hawezi kuchaguliwa. Hawezi pinga Raila Odinga. Raila anasimama rais, David Ochieng anasimama na MDG yake na ana support Raila. Wengine wenye walikuwa wanasimama hata independent, inakulazimu unasimama independent na una support Raila, sababu huyo ndiye ametambulika kama kiongozi wa jamii.
lakini unamtaja
Sasa saa hizi hakuna kiongozi wa jamii. Mwenye tunazungumzia sasa hivi ni kinara, na watu hawawezi kupambanua tofauti hayo mawili. Wakisema Oburu ni kinara, wanafikiria vile vile Oburu ni mnenaji kwa niaba ya jamii ya Wajaluo. That's now the difference. So lazima atapatikana mtu. Nimesikia Mheshimiwa Oburu akizungumza majuzi akisema kwamba mwenye atakuwa mnenaji kwa niaba ya Wajaluo atakuwa ni mtu mwenye ako na umri mchache, hatakuwa mtu kama sisi, lakini atachipuka tu vile Raila alichipuka. Hakuna mahali Raila alichaguliwa, na tunamuita kwa jamii ya Wajaluo Jakom. Jakom inamaanisha mwenyekiti. Hakuna mahali penye alichaguliwa kama Jakom. Hakuna mahali amechaguliwa anything, lakini yeye amechipuka kama mnenaji kwa niaba ya jamii. Huyo ndio amekosekana. Na huyo angepatikana, ndio lile swali la Winnie lingejibika kwa urahisi.
ingekuwa rahisi.
Nani anatuzungumzia kwa huu mchakato wa broad base? Najua sasa hapo hata imepita mambo ya ODM tu. Unazungumza kwa niaba ya jamii pia, so that jamii ukiwapatia mwelekeo wanafuata moja kwa moja. Jamii zingine kuna wenye wanaweza wakawapatia mwelekeo. Nani anazungumza kwa niaba ya Wajaluo? Na hiyo ndio shida sasa.
Naam, asante sana Wakili Fred. Nafikiri kwa mara ya kwanza tutaona chama ambacho kiko katika hali ya mkanganyiko kwa mara ya kwanza, kwa sababu kama alivyosema Bwana Salim ni kwamba Raila mbali tu na kuwa mzungumzaji wa jamii ya Luo, alikuwa kiongozi katika chama cha ODM. Hivyo basi ilikuwa rahisi, hakuna mtu angethubutu katika ODM ajitokeze kwa sauti na kishindo kwamba mimi nitakuwa mgombea urais. Kila mtu alikuwa akisubiri, hata kama wale wachache walikuwa watasema tutafanya kinyang'anyiro na nini, lakini kila mtu alikuwa anajua kule kulikuwa ni kupoteza wakati. Kwa sasa hivi ODM iko katika njia panda, kwa sababu haijui kama kweli itakuwa na nafasi ya kubakia katika serikali ama ule mshikamano ama kauli hizi zitakuwa na mshikamano kwa wananchi na kwa wafuasi na kwa viongozi kwamba watasalia katika muungano huo. Pili, ikiwa itataka kujiondoa, kizungumkuti kikubwa ni kwamba lazima watafute mpeperushaji bendera, kwa sababu si moja kwa moja kwamba kinara Daktari Oburu Odinga atakuwa mpeperushaji wa ile bendera. Sasa hicho ni kizungumkuti. Je, unahisi kwamba sasa ODM ndio mkoko unaalika maua kwake? Kwa sababu licha ya cheche hizi za maneno ni kwamba kabla ya mwaka 2027 mengi sana yatakuwa yamefanyika, na kwa bahati mbaya hakutakuwa na hatua ya kusonga mbele.
Ni kweli nakubaliana na maoni yako kwamba ikumbuke kwamba sisi kama jamii ya Afrika ni kinyume cha tamaduni zetu kujaribu kumrithi babako mzazi kama angali hai. Ndio maana alipokuwa hai Mheshimiwa hayati Raila Odinga ilikuwa vigumu, japo kulikuwa na manung'uniko na mazungumzo kando ama nyuma ya pasia, lakini si wengi wangedhubutu kukuja kuzungumzia maneno haya wakati Mheshimiwa Raila Odinga alipokuwa angali hai. Lakini sasa hivi kwa sababu hayupo tena, inatoa nafasi ya watu kuzungumza mara mbili. Kwanza, wananchi wale ambao pengine walifikiria kwamba hawakupewa nafasi ya kuwachagua viongozi waliowataka. Na sasa pia inatoa nafasi kwa viongozi hawa, pengine kuna wale ambao wakuwa karibu sana na Mheshimiwa Raila Odinga kama kina Junet na hawa wengine. Kwa hivyo wao pia wanahisi kwamba ni nafasi yetu sasa, kina Babu Owino, kina Osotsi, kina Hamisi, kwamba wanajihisi kwamba wako na nafasi ya kuweza sasa kuzungumza pasi na kuwekewa vikwazo ama kuitwa. Ikumbuke kwamba kuendesha chama si kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Mara ya mwisho ODM ilipojaribu kuleta kongamano la wajumbe ilikuwa ni pale Kasarani, na uliona Men in Black walipoingia na wakatimua kila mtu na kila kitu. Kwa hivyo kuendesha chama, hata namna alivyokuwa akiulizia Mheshimiwa Winnie Odinga kwamba Anahitaji National Delegates Council iweze kuamua mustakabali wa chama, si jambo rahisi sana, kwa sababu ODM iko na viongozi walobobea wenye tajriba ya miaka mingi na wapo wengi. Angalia kina Nyong'o, kina Mheshimiwa Ochilo ametoka hapa, kina Wanga, utawataja au vigogo. Kwa hivyo wanapokuwa wengi hivyo inakuwa kidogo ni nzuri kwa chama unapokuwa na nguzo mingi, lakini pia inakuwa ni changamoto kwa sababu kati ya hao wote siku zote mmoja anataka awe mbele, ambapo baba alisaidia kwa sababu sasa alikuwa katika nafasi ya mbele. Lakini ukiangalia mustakabali wa ODM ndani ya serikali, viongozi wa ODM ni wajanja na wako na tajriba. Wanajua kwamba unapocheza na ukipiga densi na shetani lazima uhakikishe kwamba hampigi densi hiyo katika giza, kwa sababu wamemwelewa siasa zake Mheshimiwa William Ruto vizuri sana, namna mambo yalivyoenda, na tumekuwa na yale maandamano baada ya uchaguzi, bado wapo watu ambao wako na makovu. Sasa hivi tunapozungumza kuna mayatima ambao walitokana na kwa sababu ya migogoro ambayo tulikuwa nayo, kuna wajane. Kwa hivyo wanajua kwamba tukicheza na yeye densi sana kwa giza na taa isiwake, basi huenda kukawa na shida.
Kwa sekunde chache sana, kwa sababu tunaenda mapumzikoni, kuna yoyote ambaye anaweza akatokea katika chama hichi cha ODM ambaye anaweza kumtikisa au hata kumtia wasiwasi Rais William Ruto?
Naam.
Kuna
Ni vigumu sana kwa sababu kidogo wote wako na nguvu sawa, na ni watu ambao amefanya kazi nao sawa. Hata wale ambao wangeweza kumtikiza tayari ashawaita akazungumza nao. Nilivyosema kwamba wengi waliweza kumuona usiku. Kwa hivyo kama tayari Nimrod ilikuwa anakuja kwako usiku na tunaongea na baba tayari bado wako. Sasa inakuwa ni vigumu sasa hivi sasa nianze kuja mchana ndio niseme kwamba unajua mimi ni tishio, kwa sababu wengi amewajua udhaifu wao. Lakini itabidi hata kama wanavyokuja, manake unajua Nimrod, hata kama beberu lifure namna gani, lakini haliwezi kukuzuia mwenye beberu kumpeleka sokoni.
kichinjioni
Mwishowe bado utampeleka, lakini atakuwa na kibarua kigumu sana. Sidhani kama ODM itaweza sasa hivi, alivyosema Mheshimiwa Oburu Oginga, kutoa jamii ama kiongozi ya jamii ya Waluo ambaye atakuwa na huo ufuasi mkubwa alivyokuwa nayo Mheshimiwa Raila Odinga katika siku za hivi karibuni. Lakini katika kura wataongozwa na ile interest, wataona ni mrengo gani tunapoenda tu katika uchaguzi unaokuja, ni mrengo gani ambao uko na interest yetu. Na ndio maana wanasema kwamba wakiangalia serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto, jamii ya Waluo, waone manufaa mawili matatu ambao wanaweza kuhesabu, walinganishe na ile serikali ya handshake ambapo Raila alizungumza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, lakini hakuna mengi ambayo jamii ya Waluo waliona. Kwa hivyo sasa itategemea, na huenda ikalazimisha Mheshimiwa William Ruto kuenda moja kwa moja kujihusisha na wananchi. Ako na huo uwezo, ako na nia, fedha ako nazo. Na ndio maana ukaona Mheshimiwa seneta wa Nandi, Mheshimiwa Cherargei akirusha jiwe kundini, na wanasema Waswahili kwamba alengaye jiwe kundini hajui ampigae. Kwa hivyo jiwe alililenga, lakini bila shaka yeye mwenyewe kwa sababu ni kisiasa amejua yule ambaye jiwe hilo lili mpata.
anajua namna anayemlenga,
Alafu athari za jiwe kama hilo ama jiwe alilolitupa pia, katika siku chache tu tutakuwa tunaona kwamba majibizano yanaanzia pale.
na pia pengine tunaweza tukajua nani aliyempa lile jiwe.
Naam, nani aliyempa hilo jiwe na akamtuma pia.
Asante, asante wakili, nitakuja kwako, tunaenda mapumzikoni, lakini nitakuja kwako tupate hisia zaidi pia, maanake hata wakati tunapozungumzia ODM lazima tuzungumzie upinzani, umoja wa upinzani una nafasi gani kuipiku ODM katika hata mazungumzo iwapo atakuwepo, kwa sababu katika siasa tunajua kwamba hakuna adui wa kudumu. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.